So niligrowia Kayole na nikigrow Kayole
Mm. Mm.
nilienda boarding. Nilienda boarding school
Yeah, okay. Class 5. Oh, chuo gani?
from class 5. Ilikuwa huko Murang'a, ilikuwa inaitwa Bishop Mahiaini.
Mm.
Oh, naiona pale Mathioya,
Bishop?
Huko juu.
Bishop?
Bishop Mahiaine.
Mahiaini.
Ma?
Mahiaini.
Mama Hiaini. Okay,
But
Yeah.
nilikuwa nimesikia Maheni.
nilichopia Mahiaine pia,
Mm?
Yeah.
but Mahiaine hapa hapa mtaa.
Yeah.
Je, kulaitwa Mahiaine.
Oh, it's like a common term. It's like Moi type of schools.
No.
Yeah.
No. Mahiaine ni jina ya Kisapere.
Mm.
Yeah, ni place fulani, yeah, walikuwa wanafanya vitu, so hiyo area ni Mahiaine.
Oh, okay. Oh.
Yeah.
So, you're from class 5.
Yeah, class 5.
Ilikuwaje boarding na si ulikuwa mtoi sana?
Yeah, but ilikuwa tu poa.
Mm.
Sikuwa na shida.
Haikuwa na bullying?
Bullying inakuanga kila mahali kwa shule ya especially ile time hujatoka hiyo place na kuna wase wametoka mahali fulani.
Yeah. Mm. Yeah.
Cause nakumbuka maybe vitu nili experience ni design, mwingine anakujua na gari.
Yeah.
Na unajua, si unajua watu hiyo wewe anaenda tu kwa gate anakuja akispin.
Yeah.
Na hiyo time sasa hujakujua nayo. Maybe that the maybe bullying nili experience.
Mm.
But haikuwa inanihit sana because
O ila kukuenjoy your poor. Ama gani hiyo?
not really poor. Si mtu akiendesha gari na wewe uendeshi, si kuna hiyo tu.
Mm. Yeah. Oh, yeah.
Yeah. Yeah, but ilikuwa tu shule poa.
Mm.
Yeah.
So ni from class 5 to class 8. Kwani ulipelekwa boarding? Maparo alikuwa na hauko ulikuwa na misbehave ama ilikuwa tu alikuwa na feel?
Nini hiyo time nilikuwa nimeanzia ku misbehave.
Mm. Mm.
Na si unajua 1960 pia I think ni place nani alikuwa anataka nisikue sana.
Mm. Place dangerous. Mm. Okay.
Dad, yeah.
Mm. So hiyo ni primo seko?
Seko nikaenda ingine iko huko Murang'a bado inaitwa Gituro.
Mm.
Yeah, yeah.
Geturo. Oh, si ni seko tulikuwa na place.
Iko huko kwenye ile damu yule tamaji Nairobi, Ndakaini.
Kuna Geturo house. Mm.
Ndakaine.
Ndakaine. Oh, okay.
Iko around there.
Mm. But hata nini nimeruka step moja.
Yeah.
Nini Buddha line of profession ilikuwa?
Alikuwa kwa gava.
Oh, ilikuwa gava. Mm.
Ministry of Environment.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
And Mines, yeah.
Mm. Mother?
Mother alikuwa tu sana sana kwa shop.
Mm. Oh, alikuwa na dubiz, eh? Oh, okay. So hao wawili nani unaona alikuinfluence more? Ikikam to sasa na wewe mwenyewe later in life, was it Buddha? Cause Buddha ni alikuwa employed, mother alikuwa self-employed. Ama hii shop alikuwa ni collaboration?
It's more of a collaboration.
Mm.
Influence in terms of what my behavior.
Yeah. Business acumen. Because right now you're a businessman, si ndio? A DJ.
Wote, acha niseme tu wote, because the moment niliamua sitaki kusoma, nilishajua hii ni career yangu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Na nikajua sasa hii ni ile ndio itakuwa inanipatia lishe.
Yeah.
Na nikaamua kwenda nayo because nikifail nitakuwa nimeblanda sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, okay. So Geturo ilikuwa gaje as a school?
Ilikuwa poa.
Mm. Ilikuwa ina perform vizuri?
Ilikuwa na perform poa.
Mm.
Kwanza vitu kama hata sports ilikuwanga poa.
Oh, okay.
Yeah.
Mm.
So nilienda tu pia mimi nikasoma miaka zangu 4 nikamaliza.
Mm. So hii BBIT ilikuwa, was it something you wanted to do ama ilikuwa something that nini jab ndio alikurusha ama ulikuwa unataka kufanya?
Ilikuwa para because nilikuwa ni join para.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Actually hata nini installment ya kwanza ilikuwa ishalipwa.
Yeah. Hiyo si domo mama.
Ilikuwa pesa mingi.
Mm. Which university?
Zetech.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Yeah.
Zetech bado iko ama iliishia tu?
Iko.
Zetech iko.
Iko.
Ili grow even more. 'Cause kitambo si ilikuwa college katana into a university.
Ilikuwa college cause hiyo kitu nilikuwa nafanya ilikuwa ya JKUAT.
Mm.
Kuna vile walikuwa wamepatana na JKUAT.
Yeah, oh, okay.
But sasa nilikuwa naendanga Pioneer House town.
Mm.
Yeah, nilikuwa naendanga tu hapo.
Mm.
Sikukaa sana.
Oh, ilikuwa nini Pioneer House, okay. Yeah, 'cause watu wa Pioneer nishaishi kwa hao yao. Worst mistake I ever did. Jo, ah.
Hii Pioneer ilikuwa na Tuskys.
Yeah. Nishaisha, yeah.
Bomb blast.
So nishaishi kwa residential zao.
Yeah.
So residential zao ukiingia unakutaga kuna ka clause kameandikwa, "The rent shall go up by 10% every year." Of course, naturally you think it's small.
Yeah.
Niliingia hao ikiwa 27, niko natoka ikiwa niko nalipa 47, na hiyo ni juu nilikuwa nimenegotiate. Siku ina increase na 10% every year.
Every year we hiyo ni pesa mingi.
Yeah, jo, unajua hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, so nilikuwa nimekaa hapo for 8 years. So 27 ikageuka ikakuwa 29, 29 ikageuka ikakuwa 32, 32 ikageuka ikakuwa 36. Unacheki
Six,
I think sahii kamefika ka 90 hivi tukibonga.
36. Yeah, ime nini.
imepanda.
So hao ni watu niliamua. Alafu ilikuwa place ya utiaji, hauwezi hama bila kuandika si ati kuhama. Mseka wewe DJ ungekuwa na shida sana, huwezi toka na equipment bila wale watu kuapprove.
Yeah. Oh, hapo
So kitu naingia na kitu kwa hao, lakini kabla utoke nayo,
yeah. Na mpaka ukiwa mwenye nyumba.
yeah, like TV yako iharibike hivi, lazima uandikie management ndio utoke.
Mm.
Wanaassume unahama. Sasa hiyo una deni.
Basi ni Pioneer Holdings.
Yeah, they were literally holding. Ilikuwa nini, yeah.
Holding.
So umenikumbusha si hapo ndio Zetech iko.
Hapo ndo Zetech iko.
Oh, yeah, Zetech wako na roho jo, 'cause wale nisema jo azi ukiona tu keja imeandikiwa saini ya Pioneer, achana nayo.
Uko personal hivyo.
Yeah.
Ni noma.
Iko inauniwa na buda fulani mzee, I think saizi ashamanyuri.
Mm.
Buda alikuwa mzee.
Mm.
So alafu I think watoi wake walikuwaga majuu. Sasa huku chini ilikuwa tuna watiaji ama nini ilikuwa gani watu watiaji sana. Okay, so Zetech uliattend at least a few classes ama?
Yeah, though haikuwa kwa nini yangu sana. Ni ile bado unaona unaweza fanya hii music, but because bado unaogopa, unafaa usome kwanza.
Yeah.
Unafaa usome, so nilikuwa nafanya nikijua nafanya, but haiko kwa nini yangu sana.
Haiko kwa heart yako.
Haiko kwa roho yangu. So one day niliamka tu nikakuwa like nikasema mi nataka kufanya music.
Yeah.
Yeah, na nika decide tu. Yeah.
Oh, okay. So nini, wacha to go back to conversation ya Buddha, the whole family, eh?
Yeah.
Hii time yote like kufika level Buddha akajam, 'cause wase wengi mabuda zao jam.
Si pale tukianzia alikuwa amekataa. Si nilikwambia aliita sizi yangu na kina mama.
But so akiwaita maybe ajakasirika, kama yeye alikuwa amekasirika zile za
Okay, of course alijam because ilikuwa kama unafanya hivyo, the consequences, choices have consequences, so you'll face the consequences alone.
Yes.
But si ile tu kujam ati sana.
Yeah, oh, okay.
Because alikuwa unajua every parent anataka tu just kuona mtoto wako ako na lishe yake.
Yeah.
Yeah.
Na saizi sasa now vile DJ Lyta amefika hizi levels, okay, wacha ni rewind kidogo. Country ya kwanza kuvisit ilikuwa gani?
Dubai.
Oh, Dubai.
Yeah.
So hiyo time Buda alifeelaje?
UAE.
Ile time sasa ulidungia Buda kumwambia ni aje, nishachukua passport naenda?
Alikuwa hiyo time alikuwa shakubali.
Yeah. But sasa si alikuwa proud ama?
Yeah, 'cause around saa 2016 saa ndo nikahama Kayole nikaenda Doni.
Oh, okay.
Na bado hizo siku ukisikika manze umetoka Kayole umeenda Doni, that's a big success.
Yeah, umeenda ubabini, umekuwa softy.
Umeenda ubabini, yeah.
Yeah.
Unaweza kuwa kadon.
Sasa hiyo time nilishift.
Yeah.
Alafu kitu interesting, nilishift the same year. So hiyo 20, sasa kukuja 2017.
Yeah.
The same year nimeshift within 1.5 year nikamanage kubuy gari. Yenye niko pale ile time sikuwa hata na bills kubwa singe manage kubuy.
Oh, okay.
So after tu nilishift immediately nikakaa nika nini gari.
Hey, kuna kuwaga na hiyo nini, nani alituambia hiyo story? Who was it we are having this discussion with? Ilikuwa Butita. Butita alikuwa anasema vile sometimes mind ya mtu kulimit.
Yeah.
So nacheki, I think ye mwenyewe pia kwa anasema the same. I think alitoa maparo wake from keja ya 3K akapeleka keja ya 12K, na hiyo time hakuwa amejipanga vizuri, and somehow he was able to still be able to pay for the house and handle a lot of his bills.
Yeah.
So kwani rent ya Kayole ilikuwaga pesa ngapi?
Yeah. Si pale ni kwa nini?
Unastay na maparo?
Pale ilikuwa ni nyumba yetu.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa na singles, so ilikuwa ni nyumba yetu, mi sikuwa nalipa rent.
Oh. Yeah.
Yeah, so ni sasa doni nikaingia kwa nyumba 16K, of which hiyo nyumba ilikuwa ngumu kupata.
Ukatoka hapo doni ukaanza kulipa dongapi? Oh, okay.
Sasa hata nimekumbuka, ukienda first hiyo time si nilikuwa nimekaa, sikuwa nimerefusha dread, so nilikuwa na ile
Yeah.
Nappy head.
sasa ukienda, mi mwenyewe nilikosa nyumba.
Yeah.
Kukosa nyumba, nikaambia sis wangu wawili, nikaambia niaje, hebu endeni huko Doni, juu nataka kwenda Doni na nataka place specific hizi ma estate mahali utakuwa unaingia kwa gate. Nikaambia sis, endeni mtafute nyumba. Kaenda tu kwa masoja juu ni madem, niaje, tupatie nyumba, tupatie nyumba, tukapata.
Yeah. Wewe ulikuwa umekaziwa.
Sasa mi nimekosa. Yeah, si unajua ukienda maybe kuulizia kwa estate nyumba, unauliza, "Oh, kuna vacant?" Mtu anakuangalia tu hivi anaona, "Ah, huyu hapana, hakuna."
Yeah.
Sasa sasa ilikuwa a landlady akaenda akaona, nikapigishwa contract, acha hiyo yako bana. Mimi nikapigishwa contract kama ya 4 pages, nikaambiwa itaenda kustampiwa na lawyer. Nikapigishwa deposit ya miezi 2, cause nikaligundua nilitoka mahali silipi rent. So kwa nikapigwa rent, piga tu deposit. So nikapiga 32 na nini yangu nikampatia 48. Sasa hapo ndo nikaanzia kunini.
Oh.
Nikazoea bill sasa, from there nikazoea kujisimamia kila kitu. Yeah.
Afu after miezi ngapi ukachukua ndae?
After one year.
Oh, after one year. Oh, okay.
After one year nikakuwa hiyo time tu nimechukua gari. Yeah.
'Cause hata hiyo yako imenikumbusha the same thing kwa nasema. Mi hiyo keja niliendaga, hiyo keja ya Pioneer ilikuwa inafaa kuwa 25K.
Yeah.
Vile nilienda, cause tulikuwa ghetto hiyo time, tulikuwa Ngara. So nimeenda nikaona masoja walinitreat na heshima. Nikaona imeandikwa vacant house. Keja ilikuwa 25K. Alafu akaniambia lazima uende Pioneer, hiyo Pioneer building. Hapo ndio kulikuwa na ofisi, I think kwa 6th floor ama 7th floor, nakumbuka. Nilikuwa naendaga hapo ku yeah, unakumbuka.
Uko juu.
So
Yes, kumbuki the specific floor, yes.
nikaishia huko. Kwa madha akaniona, akaniambia rent ni 27. Hakuwa anataka niichukue. Acheki.
Yeah.
Nikamwambia like, nilikuwa kule niliambiwa ni 25. Akaniambia kwa ujisikii ishia. She was rude. Afu mother ati what had happened is in 1999, 98 vile kulikuwa na ile bomb blast, eh? So jua Pioneer iko karibu sana na nini?
Yeah. Na hiyo
Na
Na
Memorial Park.
cop.
cop building, yes.
So apparently ile impact ilimrushaga ikamgongesha ukuta fulani, and then she was injured for some time. So now she went to the American embassy, and because of that I hear kuna watu wale walikuwa affected na hiyo bomb blast, wale walipataga American citizenship. So walipataga. So that's why she relocated. Ule meet mother mwingine alikuwa mrude. Alikuwa mrude, alafu alikuwa anaishi like upstairs. So hakuwa anataka story yangu. Acheki.
Si kwa meet.
Yeah, so alikuwa
Mwenye nilideal na yeye, ni tuki nini, si Angel pia alikuwa naishi close to you.
Yeah.
So I don't know tulikuwa tunaenda kuchukua nini. There's some things alikuwa assign. Na and of course tulikuwa na try kumshow we are dealing with someone who was deceased. Nakumbuka kibonga na mother fulani was very loud. Alikuwa amenyoa ama at the time.
Oh, tuko na nini? Oh, huyo mother.
I don't know what we were doing, but she was shouting, kamwambia juu mother anajua mahali na stay, kama amejam sana mwambia akama apitie kwangu jioni.
Yeah, okay. Hiyo sasa siwezi kumbuka.
So but nakumbuka tukiwa somewhere kwa Pioneer whatever.
I think it's her. Yeah, and it's her. And then she relocated to the US.
Yeah.
Alafu US niko sure saizi ametulia, 'cause kule you'll meet your match. Unajua kuna vitu za get away nazo hapa.
Yeah.
Alafu ka hiyo kujajiwa, 'cause unajua ulijajiwa juu ya nywele.
Jua nywele.
Yeah. Niko sure iko mpaka saizi ama saizi imeisha. 'Cause kuna wase wakujui. Of course kuna zile place niko sure utaenda.
Yeah.
Atike huyu fala amekuja kutuibia. Ama unaga hizo, 'cause mi bado muzipitia tu bado.
Yeah.
Za rasta.
Jumi, kuna place nilikuwa naishi.
Hizo bado ziko. Hizo bado ziko. But maybe from generation yetu tukikuja one day kwa au nini, mi siwezi judge msee hivyo currently.
Yeah.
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 Yeah, so mi sahii nikiona tu kuna potential ama we can work with you, we good to go.
Na so hiyo place bado ndio uko hiyo place ama ulihama?
Wapi?
Hiyo place ya kwanza, hiyo place ulimove doni.
Si nilihama hapo 2021. Because after tu COVID, unajua pia COVID ilikuja ikatu na pia ikatufungua, kila kitu inaweza simama.
Karibu biz.
Ukuwe na ma alternative My incomes, manini. So from there sa nikashift ndo pia nipate a new mindset. So 2021 after kulichangamka hivi nikashift.
Yeah. Oh, okay. So uli your place next au kusumbuliwa kutafuta keja bado ulitumia masista zako ma this time ulienda tu kivyako?
Ah, ilikuwa poa juu sasa unajua hiyo place pia kuna place fulani ukienda kushift, ile tu nini wameweka rent ama wanajua msee akikuja kuulizia hapa ni msee anajiaminia.
Yeah.
Yeah, so si kusumbuliwa.
Oh, okay. Yeah, 'cause mi hizo za dread bado mu go through.
Nikataacha hizo za dread, kuna pia za Monday jo. 'Cause unajua hizi job zetu si lazima ati Monday urauke. So landi, kama unaishi karibu na landi alafu anakuona tu Monday umechill. Ambie kijana hujaenda kazi.
Yeah.
Because I understand pia kazi zenye ziko siku hizi people can work from home.
Yeah. People can work from home.
Hey, anashangaa huyu kijana, nilikuwa na shida sana because alikuwa anashangaa huyu kijana sasa atanilipa aje? Na at the end of the month tuko na yeye, we are square. Si ilikuwa inamsumbua.
Shida unanyongaga watu saa ngapi?
Saa ngapi, yeah.
Juu Monday niko pale, Tuesday, and then maybe usiku anaona nimerudi, nimeenda nimerudi. Sasa najaribu, hizi kazi za hawa vijana hawako serious.
But kumebadilika.
Kumebadilika.
Kumebadilika sana.
Kumebadilika sana.
Sahii hata actually kuna hizo website za online kama ile inaitangwa Upwork, unaweza enda hapo uangalie job ukuwa umequalify. Maybe msee anashootingi podcast kama hii but hajui kuedit.
Yeah.
Imepostiwa hapo, anataka msee wa kumueditianga podcast. Unajua Upwork.
Ati inaitwa?
Yeah.
Oh, sikuwa naijua, yeah.
Kuna website kama hizo mingi, hebu iangalie inaitwa Upwork, una subscribe.
So kuedit kitu ka podcast mtu anakucharge dongapi? Ni interesting.
Na nini nzuri sana Yeah, kumaster.
I don't know.
Unajua uko nje, unaweza kuwa wewe sahi uko busy, una traveling ukifanya ma podcast mingi. So time ya kuedit hauna. Na every week you have to make sure ume meet nini zako. So utapost tu hapo you are looking for someone to be editing your podcast, someone to make for you a logo.
Yeah.
Yeah.
Oh, kwa sasa imenikumbusha kuna mse fan fulani wa Iko Nini wa US, I hope ya kutu cancel. Alikuwa ameniambia nataka kuedit Iko Nini moja. So nilikuwaga interested because I wanted to see how a different person would edit it. Yeah.
Yeah.
Shaikuwaga na hiyo ile curiosity like mse atadu. Because naweza taka niwaambie edit design, watu watajua ni mse tofauti ameedit.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa nataka kucheck hiyo nini kucheck. Oh, hiyo ni Upwork. Na nini saa kitu kama DJ, 'cause nishaonaga kuna watu walikuwa na niambiaga, hey, buda bonga na DJ Zaka nifundishe DJing. DJing kuna online pia, kuna vile mtu anaweza learn ama you need an actual one on one?
Unaweza learn online. Kwanza sahii it's much more easy, especially ukiwa na equipment. 'Cause hata unaweza uangalie kila kitu kutu kwa YouTube.
Yeah. Yeah. Na feel kama mic yako imemove kidogo.
Hata si oh, imesonga.
I don't know.
Yeah.
Yeah.
Hata tu kwa YouTube. Kwa YouTube unaweza learn tu ukitaka kuangalia beat matching.
Yeah, oh, okay.
Yeah, ukitaka kuangalia kuscratch, ukitaka kuangalia kuloop, utazilearn tu.
Yeah.
Yeah.
Oh, na busy kwaje? Is there enough for everyone? Ama nini? 'Cause na noticigi Kenya nikaa kuna a certain level ukishafika there's a few of you. Haikuagi kuna wale old school, of course tutakuwa na Adrian na Pinye, but sasa saizi tukikam new school tutakuwa na maybe Lyta, Mfalme, Chris Darling, like I can count akina Grouchy, like mko kadhaa.
Yeah. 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 Yeah.
Is there enough for everyone? Is the pie big enough ama lazima ufike a certain level?
Kugrind lazima. Yeah. Naweza sema there is enough for everyone, but you must work for it.
Yeah.
Yeah, iko cause anytime umeitwa, acha tuseme club setup, unatafuta yangu two reasons. You entertain the customers.
Yeah.
Two, ule one umeentertain customer na pia ubalance. Ukiwa entertain, umanage ku make sales zake za mwenye club zikuwe raised. So customer alikuwa spend 2 hours pale, but leo juu Lyta yako amespend 4 hours na amespend more.
Oh, 3 hours, 4 hours. Yes. More, yeah.
Ama mtu wako anaenda mahali amesikia, DJ Lyta is coming here tonight, wacha tu niende. Sasa as long as unapatia mwenye business the value, you still be called again and again.
Oh, okay.
'Cause Mimi hata ma DJ wengi wamekuanga, "Hey, Lyta ni connect Dubai wapi?" But zile shows zinakuanga ni tumekuita Lyta, tumekulipia flight, tumekulipia hoteli, tumekuchukulia visa, so tumekuitia, tumeinvest kwako.
'Cause hata kabla ukuje, flight to and fro ni at least 50, si ndio? Hoteli wamekuchukulia at least mbao maybe.
Yeah, hizo huko mahoteli unajua ni ma 5 star kwenda juu.
Ni expe. Yeah.
Yeah.
So hiyo ni 70. Visa ni kitu kama ashu. Uka 7K ama?
Hiyo inakuanga karibu 30.
Yeah, visa ya Dubai inakuwaga expe hivyo.
Yeah, I think ya Qatar. Yeah.
Damn. So tuseme ni so hii ni so kabla any person shows up.
But siku hizi nikaa kumetokea. Yeah.
Hii ni kabla tukulipe. Damn. Okay.
Sasa hata msee akitaka sana ni connect ama ni link up my fellow DJ, ule promoter, hata nikimwambia niaje kuna this guy ni best yangu, unapatanga promoter the only thing anapiga hesabu, ana calculate, anaona will we get something ama itatuchoma.
Yeah.
Yeah, if it works, they will consider you.
Yeah, 'cause risk ni if people don't know you, no one is showing up.
Yeah.
Yeah, nitangwa DJ Nobody. If you're DJ Nobody, yeah.
Yeah.
Si kuna rapa wa States alikuwa anasemaga hivyo, here comes DJ Nobody with MC New Nigga.
Yeah.
So ukiwa DJ Nobody na MC New Nigga, hakuna mtu utokea jo.
Yeah. Yeah.
Oh, na hizo nini? So Qatar na Dubai difference ni nini? Kuzo country mbili zinakaaga tofauti na zinakaa same. So usha nini zote mbili, sindio?
Same. Yeah, sana. Qatar hata nianzia, Dubai nianzia 2016, Qatar nianzia 2018.
Oh, okay.
Yeah.
Hata Qatar ulikuwa majuzi tukichapa Qatar yenyewe.
Juzi tu last week. Kenya, nilikuwa kwa hiyo game actually.
Tuliwakata.
Alafu hata kitu interesting, way back niki grow niliendanga game moja hapa Nyayo.
Oh.
Ile watu wanafinywa pale kwa gate, mi nikaogopa nikasema, game za Kenya mi sitaenda.
Yeah.
Si mchezo.
So the first football match yenye ni ya Kenya nilienda, tuliwin.
Yeah.
Na hii ingine ya hapa Kasarani nikachelewa kwenda.
Yeah.
Kwa bahati yangu nzuri hata tulikuwa tuende kwa kuaibika. Yeah, but hii ya juzi ya Kasa.
Oh, yeah, majuzi. Yeah.
Yeah, hiyo ya Qatar nilienda na tukawin.
Ilikuwaje? Yeah, Qatar. Like, 'cause inasemekana there were like 15,000 Kenyans. Ama capacity ilikuwa 15,000, there were 11,000 Kenyans. What were the numbers like?
Kwanza huko kuna Wakenya wengi sana. Wengi. A lot of them. Hiyo place ilikuwa na Wakenya wengi, like ulikuwa unasikia noise ile mafans na igwe na igwe nini mpaka wale wasi wakachangamka.
Yeah.
Yeah.
Oh, no.
Alafu sasa zile unajua zile stadi ziko enclosed sababu ya joto. So pale unasikia vibe iko sawa.
Na si Waarabu wametulia? Ama wewe pia alikuwa na make noise ka nyinyi?
Walikuwa but hawana hiyo energy.
Hiyo energy hawana kwa zile country wagame.
Yeah.
So after hiyo game kulikuwa na after party.
Sasa si unajua after kumeshinda, si wa Kenya tulikuwa tumefurahi. Sasa ndio tukakuwa na juu wale hata wangetoshea kwa ile place tunaenda, kwa zile venues, kule si kama Kenya tunajenga club kubwa, ziko controlled. Kumbuka in those countries alcohol iko restricted sana.
Yeah.
So club huwezi pata ati club inachukua capacity ya maybe 500. Ukitaka more than 500 tafuta ballroom ama study. Yeah, so Wakenya walicome through.
Oh,
Na show ikakuwa big.
na sasa dress code ya madem ni nini wakiwa hapo ndani? Kusi country.
Yeah.
So okay, wacha tuanze na club. Club Qatar, Kenyan party. Is alcohol being sold hapo ndani?
Yeah, si kuna club iko designated kuuza pombe na inafaa ikuwe na license.
Pombe, yes.
Yeah, that's what they follow.
Oh, okay.
Yeah.
So lai nini pombe iko. Madem dress code?
Iko tu decent.
Hawezi tokea kuna hizi mamini za Kenya hizi za.
Sijai waona. I think sijui sheria zao, unajua wao wenye wamekaa huko ndo wanajua.
Yeah. Na mimi nasema ile time una mix. Unajua 'cause Kenya niko sure kuna time huwa mixigi hivi. Alafu vile usema unaona Rose Coco imepita uko like, hey, Rose Coco. Huko nafikiria kuna ile uoga fulani ama.
Yeah, but wanakuanga wakikaa sexy.
Yeah.
Yeah, wanakaa sexy. So unajua si lazima ikuwe ni nguo fupi ndio ukae sexy.
Yeah. Yeah.
Yeah, wanakuwa kaa poa.
Oh, okay. So hii ilikuwa Qatar majuzi. Na difference ya huko na Dubai, 'cause Dubai hata nishasikia vitu zingine, nishasikia UAE specifically, nishasikia hizi vitu zote zinaweza happen Dubai, lakini haziwezi happen Abu Dhabi.
UAE.
So jati Abu Dhabi inakuwaga strict sharia law, sindio?
Strict, yeah.
So kunaga partying in Abu Dhabi, but kuna kuwaga na partying in Dubai.
Yeah. Dubai, yeah.
So is there a difference between Dubai and now Qatar, capital city ni Doha?
Doha.
Kuna difference ya Doha na Dubai?
Doha is restricted sana.
Yeah. Oh, okay.
Sana. Hata unaona when you're doing a show there, kuna license ya DJ ya hiyo day.
Yeah, oh, okay.
Si umeleta DJ na DJ si employee wa e club, kuna specific license unamchukulia, which ni najua watu ni expensive. So basically wao wame reserve culture zao sana.
Oh, okay.
Yeah. But Dubai wame try kuifanya ikue hub ya business, so wame losing some of their roles there.
Oh, na yeah, go hub. Strict. Na during nini uliendaga during the World Cup period, did you have any performance hizo masides?
Nilikuwa nimeenda before, tena nikarudi after.
Oh, okay. Beef.
What happened hiyo time ya World Cup, the tickets, the flights, the hotels.
Oh, zilienda juu.
So si nimekuambia promoter every time anaangalianga return on investment.
Okay. Yeah. Ina make sense.
Sa hiyo time tickets za flights zilikuwa very high, tickets za mahoteli zilikuwa very high, 'cause sasa hizo all the countries zinakuja huko, everyone is coming there. Yeah.
Oh, alafu nini huu promoter alipass, alikuwa anaitwa nani?
Oh, DJ Babu.
Oh, DJ Babu.
Oh, from Dubai, yeah.
Ye uko shadil na ye?
Hata my last show yenye nimekuwa Dubai hapo ni July, si ni alikuwa amenihost.
Oh, okay. Hata nini alipass kwa accident ama?
Yeah. Accident, yeah.
Oh, okay.
Ilikuwa ni accident, eh.
Hiyo ilikuwa sad sana.
Ilikuwa sad. It was, yani alikuwa jamaa ukienda huko anakufanya ufeel at home from the way he receive you. Yeah.
Oh, alafu nini, first time kuland Dubai ilikuwaje? 'Cause nasikia ma nini, sijui kwa nini sijauliza mtu mwingine hii story, but nasikia makarau waga na maLamborghini, maFerrari.
Yeah.
So inakuwagaje hiyo first time kuziona? 'Cause hapa Kenya jo si uchoma.
Okay, first wao wamezizoea.
Yeah.
Unaona kaa vile ukibuy kitu, assume uko na iPhone, wewe utakaa mahali kwenye kawaida, but sisi tutakuwa amazed.
Yeah.
But wako na hizo magari fiti. Yeah, na mi nilikuwa amazed for sure.
Oh, okay.
First Dubai yenyewe ni stunning. The lighting, the nini, 'cause nakumbuka hiyo first time nilifikanga ikiwa majioni. So ikiwa karibu kuland unaendanga manzi unaona ma lights, street lights zao zinakaa fiti.
Yeah, najua.
So hiyo time nilikuwa mesmerized, yani nilikuwa naona we kuna ma buildings nini.
Yeah.
Yeah.
'Cause tunafaa kuishia next year nayo Ian. Unajua Ian ali, yeah, walienda kutafuta visa kama hujai toka Kenya, toka rudisha hii.
Nini wa cancel culture? Go cancel.
So tulikuwa tunataka tuishie naye huko, 'cause unajua uangaliaga travel history yako.
Yeah.
So tuko na plan kuishia naye next year kabla aende visa appointment yake, ndio ni at least atarudi Kenya. Kwa hiyo States au assume ukienda huko utarudi. So au kazi ya gani ni sana. So Ian, let's start saving up. Saizi tikiti ni 'cause dollar imekuwa expire ndege your return.
Tikiti ya imefika, inaweza kuwa imefika karibu 80.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Ian, it's time to start whatever. 'Cause nataka tuishie next year.
Yeah.
Alafu ndio tujue ni aje. Although yeah, jo. Na nini, outside hizi ma east whatever, east, oh, out of hizi za Middle East, because I'm assuming
Nimeenda TZ, nimeenda UG, nimeenda Southern Sudan. Hata actually Southern Sudan do I think may have the biggest show.
Oh. Yeah.
Niyo nasema ni 79 715. Ni 80.
Oh, okay. Ni 80.
Hiyo ni 80K.
But hiyo ni ya, yeah.
Kenya Airways.
Na nini? Cheka kina Emirates. Kuzunza pata ziko cheaper. Na Emirates waga tamu sana. Wo travel huko kenda? Wani Kenya Airways tu.
Qatar Kenya, nini Qatar Airways.
Si, Kuzo mbili nasikia zinakuwaga ndani ziko, si ndio?
Ziko kwanza Qatar Airways bana, iko tick.
Yeah.
Ile iko tick, iko sawa.
Yeah, jo, hiyo unaenda hapa like the boss. Okay. Oh, okay.
Hata imfanya humsa mfanya nimepoteza nini train of thought yangu.
Kenye ilikuwa.
Oh, nilikuwa nataka kuuliza nini 'cause nimecheki majuzi, ilikuwa ni nani majuzi, Chris Darling ameishia Australia. Haujaget hizo maofa za kwenda places far hivyo? 'Cause hata Joe Mfalme I think nishamwona akiwa US, UK.
Yeah. Australia tu yangu iko on the way. It's still under planning, yeah.
Oh, Australia.
Yeah.
Itakuwa poa hiyo, itakuwa poa.
Hata US. US hata ilikuwa ni vile umesema hiyo usecure documents vizuri za kutravel. Sure unaweza enda, but before usecure hizo documents, lazima uprove, yeah.
Yeah, ni tricky. Utarudi.
Yeah.
Wagana wa utiaji jo. So ushaenda hiyo visa appointment, ushaenda yote ya US?
Tulikuwa tuna apply ile ya online ya kujaza form mingi. Yani msee alikuwa ameni request huko. Yeah, but by the time tunafika kufika the next process, time ya show ilikuwa ishafika.
Oh, ishafika. Oh, okay.
Yeah.
'Cause make sure umejipanga na madocuments. Hiyo ndio kitu moja nilikamkulan. Kuna mfano iko nini alikuwa anichanua. Ati pale unafaa kwenda mpaka na kauko na picha ya grandmother jo, kama umeshikilia oxygen tank yake.
And yeah.
Ili waambie I'm going to put it down, I go then come back and lift it. Ati lazima ukuwe na hiyo evidence, either pictorial and nini and evidence za mabank accounts.
Evidence, yeah.
Lazima ukuwe umejipanga na kila kitu, otherwise wata assume utarudi.
Yeah.
Nacheki which
Tarudi.
$568.
yeah. Wow, it's still expensive.
76.
Okay, still expensive.
6?
But hiyo ni flight ya like a few days from now, si ndio?
568. Economy. Yeah.
Okay.
Yeah. Alafu hizo si ndio karibu imefika 80 juu ukiconvert to Kenyan shillings.
'Cause okay.
Ni seven, inakam around 76.
Yeah.
Yeah, five
Ukichapana 135.
see, dollar ni 150 jo.
Zai dola ni?
Budo
Kama ni 150
Wanchwani?
unacheza, yeah.
hata iko juu, eh.
Yeah, so 56 times 15, hey, imefika 80.
Guy. 80 something.
Yeah, imefika.
Yeah, inaenda 90 kwanza.
Yeah. Shit.
Damn, jo. Travel, because that was the easiest country to travel to. Ilikuwa Dubai, hiyo kuenda alafu si apart from that wanaga utiaji mabao, si ndio?
Yeah. Hapo uko na visit juu wanataka kusell hiyo Dubai, uko na visit visa unaingia tu virahisi.
Si ndio?
Yeah.
'Cause wanaguess pia ile heat jo, kuenda kuishi pale bila Hakuna heat wave isha kupata nje?
Zote zinipata huko, hata juzi si Qatar ilikuwa.
Heat wave.
Sio like kuna joto tu general humidity iko so high. Unapata temperature karibu 60 degrees mchana.
Ile ni ya dust huitwa nini? Kuna hii kitu ya dust.
Oh, hii ya kuzunguka. Ah, hiyo haijanipata.
Haijai kuget.
Ah.
Kuzio nasikia inatakaga msee kwe mkwe kwa keja. Like wazesekasi hatuwezi survive 'cause Warabu sasa ni sandstorm.
Hizo ma sandstorm.
Warabu washa adapt. So yakishachapa ile nini yuko sawa. Kichapa tu hiyo, wewe unaweza chapa hiyo na bado udedi jo. Utashindwa ku breathe, ushindwe ku, ni serious jo.
Yeah.
Inakwaga oh, hey, buda jo. But nimeshukuru.
Yeah, hata mimi
And endelea kufanya kazi poa 'cause nilikuwa wasa walikuwa naitisha sana DJ vile nani aliwatandika vile jua alikuja hapa na nyahunyo juu yenu.
yeah.
Jua kucheka na nyinyi.
But ni tufanye kazi sisi wote. If kama nimesema iko hivi, if mimi ni DJ unataka to work, ikuwe nikikutaka naweza kuaccess, ukinitaka unaweza ni access.
Yeah.
Ikuwe ni kama ni we are supporting each other.
Yeah.
Yeah, isikuwe tu ati ball tu, nichezee ngoma, nifanyie hivi, nifanyie hivi. But maybe mimi nataka unifanyie hata voice over ama drop ama sing along, oh nini DJ Lyta.
Yeah.
Nikienda kwa club pia mi na ama kwa concert yangu watu wanasikia. Yani nikaa kuniendorse. Yeah, but kwanza kitu ingine, hata nikianzia kufanya mix za dance nilikuwa napata endorsement za Jamaica.
Yeah, oh. Hizo wanakuchapia madrops.
Na msanii ako Jamaica. Hapa Kenya ni ngumu kuipata.
Wanaziitaga nini? There's a name they use for dublets.
Dubplates. Yeah.
Oh, walikuwa nakuduia?
Yeah.
Oh, 'cause I think Jamaicans wanajua kujipromote na wanajuaga pia kujihumble, 'cause utapata artist mbigi na bado anakufanyia tu dubplate.
Yeah.
Nakwambiaga sijui me guy into the studio on nini, nini, I'll do for you the dubplate. I remember nikisikiaga kitu kaa hiyo, wakienda studio na kufanyia.
Yeah.
Kenya inakuwaga ni serious, eh?
Okay, inaweza kuwa si rahisi kupata msee. Yeah, na maybe juu yeye hayuko kwa ground, haelewi vile hiyo kitu huwa inakujenga. Yeah, ukienda mahali umecheza, kama nimecheza nini, nikienda mahali nicheze ngoma ya Conscience, alafu Conscience aseme broke off your back, this is Conscience representing DJ Lyta. Hiyo unajua ina
Inakuendorse kwa crowd.
yeah, kwa ground, yeah.
Kadem alikuwa amebroke, anaibroke out vizuri sasa.
Vizuri.
Iko, yeah. Yeah, so imekuwa ni episode 215, eh?
215.
215.
215, kama kawaida tukiambia say like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na umecheki jo, siku hizi tuna cash up, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Watu wasitete, bei za hoodie zimeenda juu, serikali haicheki na sisi, bei ya mafuta imeenda juu. I think maybe ile bei ya kutengeneza hoodie imekaa ikakuwa juu. So imebidi to push bei ya hoodies juu. Bei ya t-shirt bado ni bei ya t-shirt, lakini msijali, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So tukimalizia ni 215 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?